Tukimsifu Bwana wa majeshi aliyezitandika mbingu na nchi na vyote mnavyoviona. Tutaimba, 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 tutaimba kule mbinguni, tutaimba, tutaimba kule mbinguni naye Yesu shangilia.
Na washiriki wote, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Mimi nachukua fursa hii kushukuru nyinyi wote kwa kunishika mkono. Nashukuru pia washiriki wangu wa zamani, wale wa Kayole na wale wa Upendo wote, namshukuru sana. Kwa jina ni Boniface Mbai, sina mengi ya kusema. Namshukuru sana kwa kunishika mkono, mama afike nyumbani. Ni hayo tu, Mungu akubariki.
Tutaimba kule mbinguni na Yesu shangilia. Tutaimba mama, tutaimba baba, tutaimba mjomba, tutaimba jirani, tutaimba kule mbinguni, tutaimba, tutaimba kule mbinguni na Yesu shangilia. Tutaimba, kule mbinguni na Yesu shangilia. Tutacheza kucheza, tutaimba kuimba, tutaruka kuruka kwa jina lake Yesu. Tutaimba kule mbinguni, tutaimba, tutaimba kule mbinguni na Yesu shangilia.
Wewe malizana na kazi yako kwanza.
Shusha.
Bishop. Bishop.
Wanawezaje usipochunga? Uliza dere.
Gari ni kubwa, gari ni kubwa.
Na muhakikishe kiti yangu ibaki hapo. Muhakikishe kiti yangu imebaki. Kiti yangu muhakikishe imebaki huko mbele. Kiti yangu. Mama yangu. Hujanisalimia. Wewe umekuja kuchelewa.
Lakini nimefika.
Gari ni kubwa. Ni kubwa. Sasa nimejaribu.
Hata huko nyuma tunaweza sikiza watu. Wacha tuone ni watu wangapi.
Ni wachache tu.
Hapa alafu tafuta ingine ufungie hapa. Naweza ingishia ndani. Ikae. Naweza ingishia hapa ndani. Hapa ndani.
Injire biyangu mushiriza inyuma, abandu bachachire imbere. Ingieni.
Watu wenyanga?
Mubukule, kwanza ndio mama kanisa. Mubukule. Yabatsa kwenda babalera jioni. Oyo khwenya khusafiri Akhureka.
Mwirwatsi uya. Utsitsa ingo. Wira mama ingo je.
Enza. Bukuli video. Khange.
Khandi londa kufunga.
Khange, khange mbale aruleho.
Neshanyoli nisingirako. Wachana na huyu.
Wachana na yeye na unataka picha.
Ukae pale.
Na kiti ama kijiti? Kiti.
Enda, enda ukae huko.
Nani?
Ulinde mlango.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ingo.
Mulitala li mumenyo, mulitala li mirembe, mumenyo we mulika.
Oi, oi.
Mumenyo, mulitala li mirembe.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kweli damu yake
na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Salama. Yaho mwikulu shiliyo shitabu shobulamu. Mwami andikangamo amera
Wale mko kwa mlango, nitawaomba mfungue hiyo mlango mkaiwache ikuwe wazi. Wale ambao hamwezi toshea, kaeni tu hapo nje, kwa sababu bado mwili tunaregesha nje. Baba, nateka nyara nguvu za giza kwa jina la Yesu. Mama Agnes, wewe uliishi katika ulimwengu, ulipoumbwa na Mwenyezi Mungu alijua sekunde, dakika, siku, mwezi, miaka utaishi katika ulimwengu. Ndio hii siku ambayo wewe Mungu wetu alitoa moyo wako, tumebaki na mwili. Licha ya yote, wewe umekuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu, umeweza kuishi katika ulimwengu huu ukitenda kazi iliyo njema. Na sisi tunajua kwamba uliwo mahali ambapo umewekwa kwa minajili ulipoaga, umewekwa ndani ya watu tofauti. Wengine walijinyonga, wengine wakakufa magonjwa mbalimbali, wengine wameweza kukunywa hata sumu. Umeondolewa ndani dakika hii. Hawa ni watakatifu, wamesimama kama kanisa, wanataka hata kuwatazama mwili wako, kunena kwa minajili ya maisha yako. Naye ibilisi ainukie ndani, mitego za wanadamu, shetani apate katikati ya mwili wako, wavae mwili wako, waonekane tena wakitembea ndani ya kanisa hili. Yesu, nami nateka nyara hizo nguvu na haribu katika jina la Yesu. Sisi mitego za giza zitufate, zifate maisha ya watoto wako, zifate maisha ya mume wako, zifate maisha ya kanisa. Usiku na mchana, iwe ni kiwiliwili chako kinaonekana kwa kila mmoja. Watu waanze kushangaa, tuliona kama wewe umeweza kuaga, mwili wako ukaweza kuwekwa kungojea parapanda, na ibilisi akavae mavazi yako ya kutembea nayo usiku na mchana. Tunaharibu hizo nguvu kwa jina la Yesu. Sisi mitego mbalimbali inuke. Tazama, umati umeweza kukusanyikana hapa, wameweza kuweka mviringo kwa minajili ya kutazama mwili wako, naye shetani ainukie ndani ya watu wako. Maombolezo ambayo hayatakikani watu waweze kuanguka huku na huku, nikijua kwamba ni ibilisi atateka nyara, watu waanze kuanguka wakisema unaona, unaona. Nakemea hizo nguvu kwa jina la Yesu. Sisi tulipewa mamlaka na nguvu ya kukemea pepo. Tunafukuza nguvu zote za ibilisi zinazoweza kupata kanisa ambalo umelinda, watu ambao umelinda, mioyo ambazo umelinda, watu ko hai wanataka kutazama kazi yako, tena ibilisi ainukie ndani. Nakemea kwa jina la Yesu. Sisi tunao watumishi wamesimama kwa minajili, umetenda nao kazi, umefanya nao kazi usiku na mchana, ukitenda kazi ya Mungu. Wewe umeitwa tena, wakati umeitwa iwe ya kwamba unainukia ndani yao, ukianza kupita ndani ya wachungaji, ukianza kupita ndani ya kanisa, nguvu za giza nakemea kwa jina la Yesu. Sisi mitego ya wanadamu, watu ambao hawakuwa wanakufa wawe katika mwili wako tena, ndani ambao familia ulizaliwa ndani, watu ambao wako wanatoka Nairobi, kwanza wainuke ndani ya kazi hii, majani ziinuke, visirani zisimame. Nakataa kwa jina la Yesu. Sisi damu ya ukoo, watu ambao hawakukuwa wanatazama wakiaga, wapitie ndani yako. Tunapofungua mwili wako, watu wanapotazama, wengine wanaanza kukimbia na kuogopa. Nguvu za giza zitakazosimama za uoga, nakataa kwa jina la Yesu. Sisi demoni Yesu wiye, sundi Yesu wiye, tego Yesu wiye, sundi Yesu wiye.
Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa, kumpendeza Mungu. Nipe kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Andiko la Baba linasema ya kwamba kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo. Jicho langu lililoniona halitaniona tena. Jicho lako huyo anionaye Haitaniangalia tena. Macho yako yatanielekea, lakini hutakuwapo. Macho kama vile wingu likuavyo na kutoweka, ni vivyo hivyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Bwana abariki andiko. Huyu ni dada ambaye amekuwa mchungaji. Andiko linasema kwamba jicho lililomuona halitamuona tena. Mahali alipokuwa anakaa, wale ambao walikuwa anakaa nao hatakaa tena nao pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka kuachilia kazi ya dada mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na kila mmoja uliye hapa, nataka tukiwa kama Wakristo tuomboleze kama watu ambao tunajua tunafariji familia. Bwana Yesu asifiwe.
Pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe.
Andiko la pili linasema ya kwamba nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, neema naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Bwana abariki andiko. Andiko linasema ya kwamba dada wetu ameishi katika ulimwengu akifanya kazi ya Mungu. Na wakati amefanya kazi ya Mungu, imeonekana ya kwamba maisha yake wakati ambapo Mwenyezi Mungu ameyatoa, amechukua moyo wake uko mikononi mwake. Kazi aliyoitenda dada katika ulimwengu huu, anasema heri wafu wafao katika Bwana. Kuna wale wanaokufa wakiwa ndani ya mwili, lakini wale wanaokufa wakiwa ndani ya Bwana, baada ya taabu zao Mungu anaenda kuwapokea katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko na imani mchungaji yuko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mchungaji Mungu amempokea kwa amani. Na sisi tunapoomba tuombe Mungu aweze kubariki wale ambao wamebaki, abariki kanisa, abariki wa familia, abariki ukoo wote, ili ya kwamba jambo lolote lisipatikane ndani ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba wetu, tunakushukuru mchana wa asubuhi ya leo, wewe ni mfalme. Tunasema Mwenyezi Mungu ni asante kwa siku ya leo ambao ulitenga katikati ya siku zingine. Mwenyezi Mungu, ulipoutwaa moyo wa dada Agnes, ukaweza Mwenyezi Mungu kuwa mikononi mwako. Ndio huu mwili wako umekaa katika hifadhi ya mochari, tumeuondoa kwa minajili ya siku ya leo. Ndio hii umati umekusanyikana kwa minajili ya kushuhudia. Baba, ninakuita mfalme ukiwa juu, hata uwepo wako utawale maisha yao kila mmoja, utawale mahala hapa, ni kwa ajili wewe ni Bwana. Najua kwamba Mwenyezi Mungu mahala ambapo alikuwa anakaa ameweza kukaa na watu mbalimbali, watu waliokufa na magonjwa mbalimbali, walikufa ndani ya maajali, wengine wakakufa wamekunywa sumu, wengine wakajinyonga. Kiwiliwili kinachoweza kupitia ndani ya mchungaji aonekane akiinuka katikati watu, akitembea, huyu mtu atakayevaa nguo yake, tunakataa kwa jina la Yesu ikaweze kushindwa. Baba, tawala kazi ya mama, wewe ni Bwana. Tunapoanza tunaiweka mikononi mwako. Najua kwamba tuna jamii imeweza kukusanyikana hapa. Mungu wetu, naombea familia yake, naombea mume wake Bwana, naombea watoto wake, naombea jamii yake, naombea kanisa, naombea waumini. Tawala kila mmoja, wewe ni Bwana. Tunapo Mwenyezi Mungu tenda kazi, itawale kuanzia mahala hapa tunaelekea hata kanisani, hata ondolewa mwili katika mji wa Nairobi ukielekea magharibi, naweka mikononi mwako. Tawala safari, wewe ni Bwana. Ajali kwa safari, Yesu ondoa. Watu wanaokwama kwama ndani ya safari, Yesu ondoa. Vizingiti, mitego, Yesu ondoa. Laana, Yesu ondoa. Vikwazo, Yesu ondoa. Tawala safari yake, wewe ni Bwana. Wachungaji wanamuombea, kwa moyo wangu ninamuombea. Kazi itawale, kazi iongoze, kazi inue, tawala kila mmoja. Waimbaji mikononi mwako, wote wanaoenda kutenda kazi kwa minajili ya kazi ya mama mikononi mwako, wabariki, watakase, wewe ni Jehova. Wainue kwa kila jambo, wewe ni Bwana. Nyumba zao zibarikiwe, familia zao zibarikiwe, kazi zao zibarikiwe, biashara zao zibarikiwe. Hata waliotoa fedha nawaombea, kila mmoja aliyetenda kazi namuombea. Tenda mema, wewe ni Bwana. Visirani Yesu ondoa, vikwazo Yesu ondoa, mitego Yesu ondoa, laana Yesu ondoa, laana Yesu ondoa. Simama na kazi ni kwa ajili wewe ni Bwana. Anaenda kufungua mwili, atakayefungua mwili akaweza kubarikiwa. Na sisi kama wachungaji tumesimama kwa minajili ya kumwombea baba wetu, utubariki. Tawala kila mmoja ni kwa ajili wewe ni Bwana. Uwezo na mamlaka iko mikononi mwako. Mimi ninayeomba, mimi ni mwanadamu. Wewe kama Mungu wetu tenda maajabu. Shusha baraka zako mahala hapa. Shusha Roho Mtakatifu mahala hapa. Tembea.
Ni Bwana. Inua kila mmoja, wewe ni Bwana. Walio wagonjwa wakapate kupona, walio wadhaifu wakapate kuinuliwa. Tenda maajabu, wewe ni Bwana. Kwa Yesu ninaomba hata na kuamini.
Nionapo amani kama shwari.
Je, nionapo shida, hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni
Kuja hivi. Fungua njia hapo.
Kweli deni zangu zote
Ukitoka nje, ukishaona, fungua njia, toka nje.
Msalabani, kweli wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, Ni salama rohoni mwangu.
Huyo ni mchungaji.
Kweli ya Bwana.
Himiza siku ya kuja, kanda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu.
Endeleeni na
endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana, unipandishe.
Ni mahali pa shetani.
Wengi wanakaa, uendelea naomba. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Neema
ya ajabu kupakwa na damu.
Oh, Bwana Yesu.
Na Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba.
Imba kijito.
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Viongozi, Bwana asifiwe. Amen. Viongozi, Bwana asifiwe. Amen. Mama amepiga vita vilivyo visafi. Sema amen. Amen.
Ameumaliza, imani ameilinda.
Yes.
Sema amen. Sema amen. Nakabidhi Reverend aseme jambo, alafu aombe, tupeleke mwili kwenye gari.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu ambaye ametufikisha siku ya leo tukiwa wazima, maana sikujua. Bwana asifiwe. Amen. Mchungaji, umemaliza mwendo, umepiga vita vile umesema. Kazi ya Mungu uliifanya, ulipitia changamoto, ulienda milimani, uliombea watu. Wakati huu unaenda kupumzika, vile mtumishi wa Mungu ameomba, ulale kwa amani, Pastor.
Amen.
Waache watoto waendelee na kanisa, na katika hao watoto uinue vipawa ndani, ila yule ambaye atafanya kazi yako.
Amen.
Ninaomba Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, huyu amekuwa kuhani na mweka mikononi mwako.
Yes.
Kazi aliyoifanya tangia afanye umuite katika huduma ya uongozi, katika uchungaji.
Baba.
Ametenda kazi milima na mabonde.
Yes.
Amekutana na changamoto akiwa njiani.
Baba.
Kuna mengine yalimkwaza, mengine alisimama.
Yes.
Kuna mengine ilikuwa ni miiba hata ikamchoma.
Yes.
Yote amepita ndani, mwishowe umemchukua.
Baba.
Baba, mwili wake tuko naye mahali hapa.
Yes.
Roho yake tunaiweka mikononi mwako.
Baba.
Tunapoelekea kanisani, ibada yake mikononi mwako.
Yes.
Vile umeongoza ibada yake tangu siku aliyokufua, Mungu utaendelea kuongoza ibada yake.
Oh, yes.
Ukiendesha hata kanisani utasema ni asante.
Asante.
Ibada hii imesimamiwa na viongozi.
Baba.
Huyu akiwa ni kiongozi wetu.
Ndio.
Hao viongozi wako mahali hapa. Wale ambao walifanya kazi nao. Katika mabaya, katika mazuri alitembea nao.
Yes.
Tunapoenda kama viongozi, mtumishi wa Mungu mikononi mwako.
Baba.
Kwa Yesu nimeomba.
Amen. Wimbo tukipeleka kwa gari.
Takutuma.
Leadership.
Nasimama.
Kwake Yesu
nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Okhoresha khandi makhono. Tena ameenda wapi tena? Nitakana mtu akuwepo wa kumwangalia. Ingia, ingia kwa gari, ingia kwa gari, nitawapiga tu picha huko. Ingia tu kwa gari. Ingia tu kwa gari.
Nafasi iko. Shileta ba bandu.
Kujeni mrukie nyuma, kujeni mrukie hapa nyuma.
Si mlete wengine. Amba sasa.
Tunaingia hapa ndani, wachungaji.
Wachungaji ndio wanaingia.
Wengine wametosha. Hao wengine wanakuja. Reverend. Tutapatana mbele.
Wacha tuone.
Pita nyuma ndo niinue. Pita nyuma ndo niinue.
Haleluya, luwere kumwana wefu, luwere,
Luwere, luwere, luwere, luwere, Nyasaye amulinde.
Haleluya, luwere, luwere, kuwaki, luwere. Haleluya, luwere, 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 bane.
Salanga, mbakhonya ne bosi mulisala. Salanga, salanga, wemika, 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 mbakhonya ne bosi mulisala. Zindanga, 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 mbakhonya ne bosi mulisala. Zindanga, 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 mbakhonya ne bosi mulisala. Salanga, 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 mbakhonya ne bosi mulisala. Salanga, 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 mbakhonya ne bosi mulisala. Wemika, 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 mbakhonya ne bosi mulisala. Zindanga, zindanga.
Songe tu, songe tu. Songa songa mbele kwa.
Wewe songa pale, ufuate pale penye sitaka hapa.
Tulia tu. Songa tu, songe tu. Songe tu watu wakipanga laini.
Watu ni wengi,
Watu wa ngoma wakae ndani.
Watu wa ngoma kaa ndani.
Mtu wa ngoma kaa ndani.
Wale wa ngoma kaa ndani.
Mtu wa ngoma.
Natamani katika mbinguni nifikapo mwisho wa mwendo, safari, safari ikomapo siku ya mwisho nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo, safari, safari ikomapo siku ya mwisho nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo.
Asante sana, nashukuru sana waimbaji wazuri sana. Mungu awabariki. Maana mama alikuwa anapenda kuimba, lazima tuimbe. Lazima tufungue na uimbaji.
Asante, tungependa tumalizane maandiko kabisa. Nitakaribisha wasomaji, alafu ndio tuingie kwa program fupi. Bwana apewe sifa. Asante. Wachungaji kujeni. Mwenye anaanza ni mchungaji mama, kwa sababu tumepoteza mama. Katikati tutaweka mchungaji mwanaume, alafu atakayemalizia pia ni mama. Huku mbele wote please. Wapewe microphones, songa huko kabisa. Na tusikie kwa makini, hiyo ni heshima ya mama ya mwisho please. Alikuwa mchungaji. Kama unapiga kelele please unyamaze, tumpe maandiko yake please. Tunaanza.
Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia 12 inasema, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema ya kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama kuna kiama ya wafu, Kristo yeye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi ya uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa amemfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawakufufuliwa. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Kwa ajili ya kazi ambayo amefanya. Tumesimama Jehova mbele zako ni kwa ajili ya kazi aliyofanya duniani, ni kwa ajili ya kutimiza andiko lako Jehova. Baba, ninasema ni asante ni kwa ajili ya kusanyiko hili. Baba, endelea kutenda nasi tunapoendelea na hii ibada. Ukitenda tutasema ni asante. Ni katika jina safi naomba nikiamini. Amen.
Alikuwa kama mama mkwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Amekuwa mama wa imani. Hajainiita jina langu, alikuwa tu ananiita Mbali hayo. Bali hayo. Bwana asifiwe.
Amen.
So mimi nashukuru Mungu, yeye amemaliza yake na yangu nayo je. Bwana asifiwe. Mimi nampa maua yake aende naye. Mzee wangu ndiye alikuwa anafuata shemeji Boni, na yeye pia aliaga. Mtuweke kwa maombi.
Kwa umbali wamenitoa niko mzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni dadake Agnes, namfuata mara mbili, kwa majina mniite Adelaide Mwavishi.
Asante. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kanisa tufanye amen jameni.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sisemi kitu. Agnes ni dada mwenye anafuata mimi. Kwa majina ni Jane Kahuku.
Asante.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya leo, washirika, marafiki na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe chubo yanzi.
Mirembe.
Mimi sina haya ya kumrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa mbali amenitoa. Agnes ni dada yangu, mimi ndio mdogo wao. Mumuite Evelyn Wirunda Masheti, mbarikiwe.
Asema amen. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi nimrudishie Mwenyezi Mungu shukrani kwa wakati huu. Mimi nikisimama hapa nimekuwa na mchungaji for the last 7 years. Tukiwa tunashiriki pamoja. Akafika mahali akaniambia nataka turudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua mimi nilizaliwa Sunday school, kulelewa yote nimelelewa kanisa ya Pefa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimerudi kanisa ya Pefa, lakini leo nimerudi na huzuni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji alikuwa ameniambia kuwa ni wakati nataka turudi kanisa ambayo nimetulea kutoka utotoni mwenu, lakini Mungu amemchukua wakati hatujamaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji akiwa mgonjwa, kuna kitu moja aliniambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua yote ilikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Najua mchungaji atatembea salama, na sisi ambao tuko tutaendelea kupigana safari ambayo ni ya imani. Mungu awabariki.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Apewe sifa tena.
Amen.
Mimi naweza sema hivi, pastor tumetoka naye mbali. Ni kama mama ametulea kama watoto wake kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ametoka huko nikamfuata hadi huku. Bwana Yesu apewe sifa.
Jina niite Lilian Ambetsa ama Mama Junior. Marehemu ananiita Mama Junior. Bwana apewe sifa. Marehemu amenilea for 9 years. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe.
Au na washiriki wote, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi nachukua fursa hii kumshukuru nyinyi wote kwa kunishika mkono. Nashukuru pia washiriki wangu wa zamani wale wa Kayole na wale wa Upendo wote, namshukuru sana. Kwa jina ni Boniface Embai. Sina mengi ya kusema. Namshukuru sana kwa kunishika mkono, mama afike nyumbani. Ni hayo tu, Mungu ambariki.
Sema amen. Asante sana. Bwana asifiwe. Sema amen. Amesema hilo nani? Nani? Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwimbaji nimemuona hapa. Ameenda hapo nje. Ule kijana nataka ataniletea wimbo kuleta kanisa. Sema amen. Huyu anajua kazi yake. Sema amen. Sijui ameenda nje ama ameenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mzee wake, ananga maneno mengi. Bwana asifiwe. Nilisema hivi, watu wa mambo mengi sana ni wa mwili nyembamba. Bwana asifiwe. Hao kuna mambo mengi sana, lakini watu wa mwili minono mambo ni kidogo tu. Amemaliza. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo naingia katika sehemu ya makanisa. Kabla naingia sehemu ya makanisa, nahitaji tu ili ya kwamba kijana huyo aniletee idara ya kanisa na wimbo wa keyboard. Nataka usikie mwenyewe. Sijui ako nje ama wapi. Anaitwa Erastus. Nasikia hivyo. Ameenda kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wasikie keyboard, usikie tu wanapoleta idara za makanisa. Erastus. Anaitwa Frank. Frank. Oh, ni kama ako mbali. Bwana asifiwe. Lakini akifika nitampatia sehemu hiyo kwa wakati wake. Sema amen. Sema amen. Anajua kazi yake vizuri.
Ndani yake. Sema amen. Kwa hivyo
Mchungaji wetu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu maana ameweza kufanikisha safari hii tunapoendelea. Mimi kwa majina yangu ni Eda Queen Hasandi, nikiwa Mama Assembly chini ya mchungaji wangu John Ongato Kibera, Imani Assembly. Mbarikiwe.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya Bwana. Asante kutu wote mlioingia kwa ushauri ya mtumishi wetu. Mkabarikiwe. Ilikuwa siku yake, ilikuwa imeandikwa ni siku ya leo. Ni siku yake iliyoandikwa na yako tu itaandikwa siku gani. Haleluya. Mimi ni mama wake, Mama Assembly wa Upendo. Alikuwa mama wetu. Alikuwa mtumishi wetu mzuri, alikuwa anaendesha neno. Tumesikia hiyo neno mtumishi amesema ni heri tutii. Haleluya. Haleluya. Sijui niseme.
Tunasikitika ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tusisikitike kwa ujinga na upumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni njia ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikirudi katika kitabu cha Maombolezo 3:31 hadi 35. Mungu anatumiza jambo nzuri. Sema amen.
Amen.
Japokuwa tumehuzunika, yeye hatatuacha tuhuzunike milele. Amen.
Amen.
Barikiwe.
Asante. Mama Assembly mwingine? Ona kama msichana jameni. Ona kushuka tu jameni. Watu tumezaa wasichana tunaringa. Wacha waende tu. Wanajua nini wanafanya. Wachana nao. Ndio kujua, hiyo ndio kujua. Very good. Ehe. Twende. Ehe. Ehe. Hey. Pastor John. Unaona kama ndio wako. Unaona kanaenda? Kama ndio wako, unaona kanaenda? Ehe. Ehe. Kama ndio yako tu.
Kule salamu hata za watoto.
Ehe.
Safiri salama. Watoto wanasema uende salama.
Mama enda vizuri.
Watoto wanasema safiri salama. Watoto wanasema lala salama. Sunday school imehuzunika.
Oye, Mwangaza tukiweka taji. Mwangaza nataka kuweka taji ndio tuende. Mwangaza tunaelekea taji. Kuna taji ya kanisa Mwangaza tafadhali.
Aha.
Ngojeni taji please. Taji, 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 kuweka taji leo mwende. Tafadhali tuweke taji kwanza.
Watu wa Mwangaza mngoje mweke taji, gari yenu bado haijarudi.
Tunamaliza. Haya. Haya, haya.
Watoto wanasema kwa heri.
Haya, haya. Haya, wacha waseme shairi, sikieni.
Wa Sunday School kutoka Galilaya Pefa Church tu tayari kuwakariria shairi lenye mada
Lala salama mama pasta.
na wimbo wa Injili namba 197.
Mbele yenu ni watoto wa Sunday School kutoka Galilaya Pefa Church. Tu tayari kuwakariria shairi lenye mada Lala salama mama pasta. Kwa mshtuko habari ilitufikia. Kwa kweli ulituacha kwa ghafla. Pengo kubwa umeacha kanisani, si kwa watoto, washirika wala viongozi. Tutakukumbuka kwa kazi nzuri uliyoifanya. Ulitutia moyo na kutupa mawaidha. Ulitufunza kutii na kunyenyekea. Kwa kweli lala salama mama pasta.
Sirudie tu.
Pengo kubwa umeacha kwa waombezi, Tuacha. Kwa kweli Mungu amevuna kilicho chake. Tulikupenda lakini Mungu akakupenda zaidi. Ni mapenzi ya Mungu. Lala salama, Mama Pastor.